Leo nataka kuongelea kuhusu swala la kuwa na shukrani. So baada ya kumaliza kuangalia hii video, naomba uchukue dakika 3 ufikirie watu waliokusaidia mpaka umefikia hatua uliopo. Mafanikio yote ambayo umeshawahi kupitia, lazima kuna watu ambao walikusaidia kufikia kwenye hiyo hatua. Kwa hiyo baada ya kuangalia hii video, naomba ukae chini ufikirie watu wote ambao wamekusaidia mpaka sehemu uliofika, na ukumbuke, je, uliwapa shukrani? Je, kama haukuwapa shukrani, uchukue muda wa kuwatafuta na kuwapa shukrani. Kwanza kabisa natoa shukrani kwa Mungu kuiona siku hii ya leo, maana watu wengi tumekuwa tukiamka tukijua hatujui kwamba hata swala la kuamka ni mafanikio. Tumeamka siku ya leo tumeiona. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa kunifanya niwe hai na kuongea na wewe sasa hivi. Kuna mifano mingi ambayo ipo hai. Naona kabisa kuna watu wengine mnawafahamu, kuna baadhi ya watu mnawafahamu walisaidiwa, lakini mwisho wa siku hawakuweza kutoa shukrani kwa watu waliowasaidia. Mimi na mfano ulio hai kabisa, kuna mtu wangu wa karibu ambaye alimsaidia mtu, alimtoa kwenye janga kabisa la mtaani, alikuwa mtoto wa mtaani, alikuwa ashafeli form 4, akamchukua akampeleka shule, akalisiti, akafaulu, akafanikiwa kabisa mpaka imefikia hatua ana uwezo wa kujenga nyumba, ana uwezo wa kununua magari, lakini hakuwahi kutoa shukrani kwa mtu aliyomsaidia. Ukiangalia hata mtu aliyomsaidia hali yake maisha hajanyoka, maisha yana kuna kupanda na kushuka. Aliyemsaidia maisha yameshuka kidogo, lakini hakuwahi kutoa shukrani. Kwa hiyo tukae chini tufikirie, kama umegraduate, kuna watu ambao walikusaidia mpaka ukagraduate. Mwanafunzi mwenzako ambao mlikuwa mnasoma wote, mwalimu, mafanikio yoyote yale. Kama umepata leseni ya udereva, kuna mtu alikusaidia mpaka ukapata leseni ya udereva. Kwa hiyo naomba tukae chini tufikirie ni yupi alitufanyia mema mpaka tukafikia hatua hii. Mafanikio, kwenye kila mafanikio kuna watu ambao wametusaidia. Tukumbuke jamani kuwasaidia wengine, hata wazazi wetu. Unakuta mtu ka graduate, kasomeshwa kuanzia darasa ya kwanza mpaka kamaliza chuo, kalipiwa ada na mzazi, alafu mwisho wa siku kwenye graduation mzazi anamletea zawadi, anashindwa kumshukuru kwa kila kitu ambacho amemfanyia tokea anaanza mpaka anamaliza. Still baba pia anampa zawadi, yani baba pia baba kamsomesha kila kitu, still bado anampa zawadi kwa graduation, lakini bado ile shukrani ya kwamba huyu ni baba, hata kumwambia asante kwa kunisomesha, kumpa maneno ya kumpa pongezi, ya kushukuru kila kitu alichokifanya tokea anaanza mpaka huo muda unakuwa ni mgumu. Dakika 3 zangu zimeisha kwa leo. Dakika 3 Positivity. Kama ni mpya kwenye channel, naomba usubscribe. Tutakuwa wote kushare mambo ya kijamii, burudani, michezo, lifestyle, masuala ya religion, kila kitu ambacho na nitajihisi kuongea katika hiyo siku tutashare pamoja. I'm out.